Allen Edwin Mazoko kwa tiketi ya Chadema na Isa Suleiman Kondo kwa tiketi ya CUF. Matokeo ni kama ifuatavyo. Tulikuwa tunajumlisha kutoka katika vituo vyetu 54, tulikuwa na mawakala wa Chadema pamoja na CCM. Isa Suleiman Kondo kwa tiketi ya CUF amepata jumla ya kura 1231. 1231. Allen Edwin Mazoko wa Chadema amepata jumla ya kura 5980 na Saad Mohamed Kimji kwa tiketi ya CCM amepata jumla ya kura 7875. Kwa hiyo nikiwa kama msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika kata Ilala, namtangaza ndugu Saad Mohamed Kimji mgombea kwa tiketi ya CCM ndio diwani mpya wa kata Ilala kwa kura alizopata 7875.
Mtazamaji wa ITV na Radio 1, umetoka kumsikia msimamizi wa uchaguzi wa kata ya Ilala akimtangaza ambaye mshindi wa kata hii kwa cheo cha udiwani kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hebu ndio tufanye na mahojiano yetu, tujisikiaje? Mheshimiwa Kimji, saizi?
Salama tu, hali vipi?
Salama tu. Unajisikiaje mara baada ya kutangazwa kwamba wewe ni mshindi wa kiti cha udiwani cha kata ya Ilala?
Kwa kweli najisikia faraja kubwa. Najisikia faraja kutokana na wimbi kubwa la mabadiliko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na hususan katika wilaya yetu ya Ilala.
Hebu tuambie sasa wananchi kutoka kwako wategemee nini?
Wategemee maendeleo ya uhakika katika kata ya Ilala. Kama nilivyokuwa nikisema katika mikutano yangu kwamba nimeahidi kuleta maendeleo kwa kushirikiana nao. Nitafanya maendeleo hayo kwa kila hatua kwa kushirikiana nao, kwa kuwa nayajua matatizo ya watu wa Ilala. Mimi mwenyewe nimezaliwa Ilala, nimekulia Ilala na bado naishi hapa Ilala.
Mtazamaji wa ITV na Radio na Capital Radio, tuko hapa leo kukutafutia yale yote yatakayojiri katika uchaguzi mkuu. Na kusi endelea kuwa nasi ITV.